Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni Korumba Lebabas. Mkuu wa mkoa wa Arusha amezindua rasmi mfumo wa anuani za makazi na kutoa maagizo kwa viongozi wa halmashauri katika wilaya zote za mkoa huo, ambapo wanatarajia kukamilisha zoezi hilo mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu. Akizindua mfumo huo mbele ya viongozi wa halmashauri za wilaya pamoja na kamati za ulinzi na usalama mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongela ametoa rai kwa viongozi hao katika halmashauri zote kutojihusisha na ubadhirifu wa fedha ambazo zimetolewa na Rais Samia kwa ajili ya kuendesha zoezi hilo.
Na hivyo zoezi la kuweka namba litaanza tarehe 1 mwezi wa 3, ingawa haikatazwi yule atakayeweza kumaliza mapema kuendelea na zoezi hilo. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 28 kwa ajili ya mikoa yote ya Tanzania bara. Si fedha nyingi, lakini maelekezo ni kwamba wakurugenzi wa halmashauri zetu wanahusika na zoezi hili, na fedha ile tumeambiwa kwa muda mfupi ujao italetwa mkoani. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, fedha ile haihusiki na posho, haihusiki na mafuta, haihusiki na chochote zaidi ya kushughulikia zoezi lenyewe, miundombinu na kuhakikisha anuani za makazi zinakwenda kila sehemu. Kwa akatokea mtu akafikiria kutoka ofisini kwenda kufanya kazi, fedha ile iliyoletwa kwenye halmashauri yako inahusika kujaza mafuta na kupeana posho, unajitengenezea tatizo. Kwa sababu hii ni shughuli yetu na tuna fedha za kazi hizi na ndio kazi zetu. Kwa hiyo naomba sana nilisisitize hilo. Lakini waheshimiwa wakurugenzi, nategemea sasa hivi kazi zimeanza na fedha itakapofika itakusaidia hapo ulipofika kukamilisha zoezi. Kwa hakuwezi kuwa na kisingizio kwamba fedha haijafika.
Kudemonstrate. Na nitaendelea tu. Samahani, naomba kudemonstrate kidogo kitu ambacho tutakifanya. Zile anwani zetu za kwanza za awali tulizozifanya ambazo nasema tulifanya sisi, tulikuwa tunatumia vibao ambavyo kutoka hapo nje tutaviona. Vile vibao vina gharama kidogo, lakini kwa jinsi ambavyo tuliongea na viongozi tukaona turahisishe ile gharama ya uwekaji. Kwa hiyo tumejitengenezea stencils za namna hii. Hii ni art ya kwetu wenyewe tumefanya. Kwa hiyo pale kwenye ukuta ukiweka hii ni namba 8, tuta spray. So unaona itakavyokuwa inaonekana. Na hapa nyuma sasa, kama huu ndio ukuta, tutakuwa tayari tumeisha spray kwanza ile rangi ya njano inayotakiwa. Kwa hiyo utakapoenda kuweka hii namba 8 itatokea pale. Hii inaturahisishia sisi kupunguza gharama za utendaji katika kazi, kwa sababu vile vibao vya mwanzoni kwa kweli vilikuwa ni ghali.
Mheshimiwa Rais kafanya maamuzi kwamba yale mambo yetu tunayajua wenyewe, tulikuwa tumejazia jazia kule, yote yale kayafuta, maana tunafahamiana sisi. Sasa mzee wangu shehe, tokea bilioni 700 imeshuka mpaka bilioni 28. Yaani amesevu bilioni 660 na sasa isije katokea mtu akanuna akasusa, itakula kwako. Manake tuwabizare, manake zoezi lilishindikana. Tulisema bilioni 700, tumekaa tokea 2008 hatupati hata shilingi. Sasa leo Mheshimiwa Rais kasema tumalize, na ndio mwelekeo unauona hapa kwamba vile vibao sijui viko wapi vingine, vile vya mwanzo, sijui hamjaja navyo, vile vilikuwa vina gharama, zilikuwa ni PVC ambazo hata wakati mwingine zingeweza kuja kutuletea wizi. Unajua hizi materials tunaona zamani, nani alikuwa anaiba bomba? Sasa ukamkuta mkurugenzi yuko pale amezubaa, anasubiri baraza la madiwani. Hiyo itakuwa jambo lako mwenyewe. Sasa sisi hatuna msaada hapa. Mimi nafikiri lazima tumove. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, tuwasaidie wakurugenzi, tujenge timu zetu, kamati za usalama, twendeni kazi ikaanze. Na hii kazi sio ya kukaa unajifikirisha.
Kama kuna mtaa mmoja, wakati mnaendelea kupanga mingine, huo mtaa mliomaliza uanze kazi, ili angalau kwenye halmashauri hata ndani ya siku hizi kuwe na mitaa mitatu minne ambayo kuna ni ya mfano. Unaweza enda kuwatoa watu kwenye kata ukawaleta hapo, kwa sababu hili zoezi linawezekana. Na mimi nafikiri tarehe 1 tutazunguka kwenye halmashauri zote tuone angalau mitaa miwili au mitatu ambao wamekamilisha kazi.
Leo katika jiji la Arusha na mkoa wa Arusha tunaweka historia kwa kuzindua mpango huu wa kuweka anwani za makazi, alama katika nyumba zetu, katika nyumba za wakazi wa jiji la Arusha. Alichofanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo ni kuonyesha mfano wa namna ambavyo anwani za makazi zinawekwa kwenye nyumba za watu na wakazi wa jiji la Arusha. Sisi jiji la Arusha kazi hii ilianza mwaka 2008 ambapo ilifanyika kwenye kata 8. Na kati ya hizo kata 8 zilizofanyika, kata 4 zilikamilika vizuri kabisa na kata 4 zilibaki, lakini sasa tunaendelea. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametupa mpaka mwisho wa mwezi huu tuwe tumemaliza kwenye kata zile 4, na kata zinazobaki tuendelea nazo siku zinazofuata. Niwaombe wananchi wa jiji la Arusha, wenye viti wote wa mitaa, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, madiwani wa kila kata, pamoja na maafisa tarafa wote, tunakuja kuanza zoezi hili. Tunaomba tushirikiane ili wananchi waletewe barua nyumbani. Maana ya alama hizi na namba hizi ni kwamba hatuendi tena posta, badala yake tunapata barua majumbani. Akifika analeta barua anaangalia, lakini vile vile itaondoa gharama za kufungua sanduku la posta na kuliendesha.
Mimi Mayasa Ame ni mmiliki wa hii nyumba namba 9. Shukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa anwani ya makazi, na inatija kwetu. Kwa mfano, kama mimi ni mfanyabiashara, nitapata urahisi wa mawasiliano na pia tutapata urahisi wa kupata wateja wengi. Pili, tutapata pia mafanikio kwa jamii kama vile zimamoto, kama vile polisi pamoja na ambulance kama mtu mgonjwa anahitajika kuletwa.